Habari za asubuhi mtazamaji wa Dodoma TV, unatazama The Morning Power Show ambayo umeanza kuitazama tangu saa 1 kamili asubuhi na umeanza kwa kutazama taarifa ya habari. Sisi tumerejea tena hapa na tunayo mengine mengi ya kuendelea kupashana sisi tukiwa hapa, lakini wewe ambaye unatutazama popote pale ulipo, asante sana, na sio mbaya kama utatuambia kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo. Tuambie tu hata unatutazama kutoka wapi. Lakini mengi ambayo tunazungumza hapa, unapata nafasi nzuri pia ya kuweza kushiriki hapo kwa maoni yako na mtazamo wako kupitia namba hiyo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia tuko huko tunapatikana kama Dodoma_TV, Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook ni Dodoma TV na YouTube ni Dodoma TV. Bila shaka utakuwa umeamka salama na tunakukaribisha. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi, niko naye hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi.
Yes. Ni shwari.
Mzima poa sana.
Ni poa. Basi safi, kwa sababu nishaanza.
Wewe unajionaje na hali?
Ni vizuri kabisa.
Ehe.
Niko poa na afya timilifu.
Sawa sawa.
Akili iko sawa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi mpaka
Mpaka
utakapohitimisha kazi zao.
jioni.
Naamini akili itakuwa bado iko sawa.
Mpaka jioni. Sawa.
Jana tuliuliza swali kwenye moja ya mitandao yetu ya kijamii, Facebook, kwenye akaunti yetu ya Facebook tuliuliza kwamba unapata wapi taarifa? Yaani mtazamaji na msikilizaji pia anapata wapi taarifa za utayari au za kuwa tayari kuhusiana na zoezi linalokuja la sensa ya watu na makazi.
Ya sensa.
Nimefurahi watu wamejibu, asilimia kubwa wanasema wanapata taarifa kupitia vyombo vya habari, redio, TV, magazeti. Lakini baadhi pia wakasema ndani ya social media, mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini kuna baadhi wakaniambia kuna pamoja na kwamba anapata kwenye hizo taarifa anazipata kwenye redio pamoja na TV na magazeti, lakini pia kwenye makongamano, umeelewa, na mikutano ya hadhara. Kwa hili jambo tuliwahi kusema, na niliwahi kusema siku moja wakati wa sensa ya mwaka 2012, mimi nilishtukia tu mtu anakuja nyumbani. Kwa sikuwa na yani sikuwa na awareness ya kutosha, yani nilikuwa sielewi tofauti na sensa ya mwaka huu.
Wanakuja kuhesabiwa. Uko hata unajua sensa ni lini.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna uelewa mkubwa sana na watu wako tayari kwa ajili ya zoezi hili. Sasa ni jukumu letu sasa kwa wale ambao tayari wameshapata hizi taarifa na wao kuambia watu wengine, kwa sababu mimi nilitegemea, anauliza swali hili, nilitegemea kuna watu.
Hakika.
Mimi nimewahi kuambiwa na mtu, umeelewa? Ya, sasa wale ambao wanapata, kwa sababu tuwe na yani ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu hawasikizi redio, hawatazami TV wala hawana magazeti.
Kabisa. Kabisa.
Sasa wewe ambaye umepata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari, basi hebu mwambie mmoja, na wakati unamwambia huyo mmoja, mwambie naye amwambie mwenzake kwamba liwe zoezi endelevu sasa la kufahamishana.
Na ukizingatia pia muda, siku zimeisha. Tuna siku chache tu kufika hiyo tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Na jana Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, ametamka kabisa kwamba kuanzia tarehe 23 shule zote ziwe zimefungwa, watoto wawe nyumbani.
Elimu, naam. Tarehe 23 ya mwezi.
Yani ile tarehe ya sensa, yani hakikishe kila shule ziwe zimefungwa.
Shule. Kwa hiyo siku ngapi hapa nyuma wafunge shule ili watoto pia wapate muda wa kusafiri na kadhalika.
Yeah. Sasa itajua kama itakuwa ni likizo ndefu kiasi gani, lakini mwisho wa siku hiyo tarehe 23 shule zote ziwe zimefungwa.
Watu wafunge.
Yeah. Nadhani unafunga mwezi huu mwishoni.
Kuna wengine wanafunga mwezi huu mwishoni shule kwa ajili ya kupisha sensa.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna asilimia kubwa ya zoezi hili likafanikiwa
Kwa kiasi kikubwa.
kwa kiasi kikubwa. Yes.
Kama ambavyo maandalizi mpaka sasa hivi yako hatua nzuri.
Yeah.
Takriban 87% hivi, na hii ni wiki moja iliyopita.
Yeah.
Kwa sasa hivi inawezekana ikawa zimeongezeka.
Na jana nimemtafuta mratibu wa sensa wilaya. Nitaka aniambie kuna kitu gani kipi ambacho tunaweza tukapata kuzungumza na kuwakumbusha. Akaniambia subiri, kwa sababu kuna zoezi moja linakuja hivi, likishakaa sawa hilo tutakuja kuzungumza naye tena ili aendelee kuwapa watu vitu ambavyo vinaendelea.
Basi sawa, tunakualika hapa tena kwa mara nyingine, na moja kwa moja tuelekee kwenye mitandao ya kijamii tufahamu nini ambacho kimeandikwa, nani kasema nini, nani kaandika nini, na hapa tunaungana na Benedict Ngelangela.
Hello, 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 hello. Hi, good morning Tanzania, good morning Dodoma, good morning Tanzania, good morning Dodoma. Hello, bila shaka utakuwa uko poa na umeamka vizuri, umeamka fresh. Yaani kwa kifupi tunasema mswanu mswanu lile chile amonga chile amonga. Mimi sauti hii ukisikia kwenye The Morning Power, jua anaitwa Benedict Ngelangela na nipo hapo kwa dakika chache tu nakupatia kile ambacho unastahili, alafu then nakuacha pia na crew nzima Mariam Matundu pamoja pia na Lucas Godwin, wao waendelee na kupatia kile ambacho unastahili zaidi. Ai, kazi yangu ile ile kukupitisha katika mitandao ya kijamii mbalimbali, kukuelezea nini ambacho kimeandikwa, na naanza na hii hapa ya kwanza katika Wizara ya Afya Tanzania. Wameweka bango kubwa pale ambalo linasomeka Wizara ya Afya, hospitali maalum ya tiba ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, kuelekea ufunguzi wa jengo la maabara ya afya ya jamii ngazi ya 3. Je, unafahamu? Wakaweka kiulizo kikubwa, alama ya kuuliza pale na kuandika hospitali ya Kibong'oto ndio hospitali ya kwanza duniani kugundua teknolojia inayoweza kutenganisha kati ya mtu mwenye TB ya kweli na mwenye vinasaba vya TB. Alafu akaandika zimebaki siku 5 kuweza kufunguliwa. Lakini pia katika upande wa caption ameandika kuelekea ufunguzi wa jengo la maabara ya afya ya jamii Kibong'oto ngazi ya 3 BSL3 yatakayofanyika pia tarehe 16 Julai 2022 katika hospitali maalum ya tiba ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Hey, na ameweka pale, nadhani itakuwa ni akaunti yao ya Instagram Kid H au KIDHGOTZ, alafu akaweka hashtag kubwa pale inasema afya kwanza. Nenda kaangalia taarifa zingine zinasema nini kupitia ukurasa wao huo wa Instagram. Lakini pia nakupeleka moja kwa moja kupitia ukurasa wa Ikulu mawasiliano. Wameweka picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisaini kitabu cha maombolezo tarehe 11 Julai 2022 katika ubalozi wa Angola jijini Dar es Salaam kufuatia kifo cha rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos alifariki dunia nchini Hispania. Kwa hiyo bila shaka naye pia ameenda kutoa pia salamu zake za pole na kufika kuwaona pia wafiwa ambao ni sisi ni wenyeji wao, lakini wao ni wageni katika upande wa ubalozi, na ni jambo la heri kabisa. Haya, Wizara ya Elimu Tanzania imeweka jambo na kuandika kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ya koshwa utekelezaji wa miradi ATC. Kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti imeridhishwa na hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa jengo la madarasa, maabara ya ofisi ufundi tawa lililopo katika chuo cha ufundi Arusha ATC, ambako ujenzi wake pia unaelekezwa na fedha za Uviko 19 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa unaweza ukaenda ukatazama pia, andika wizara underscore elimu Tanzania, ni kwamba utaona nini ambacho wameweza kukisema. Lakini pia na taarifa nyingi ambazo zipo unaweza ukazitembelea na kuweza kuangalia nini ambacho kimeandikwa humo ndani. Hello Dodoma, hello Tanzania. Namaliza na hii hapa kupitia ukurasa wa radio ya 8.4 Dodoma FM Radio. Wana jambo pia wametuwekea hapa na kusema Wizara ya Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amepongeza halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kwa kutekeleza vizuri zoezi la anwani za makazi, na hapo kaishika namba 63 Mheshimiwa Waziri hapo. Kwa hiyo katulia, nenda kaisome zaidi, na huko kuna taarifa nyingi za michezo, mkusanyiko wa taarifa yoyote ambayo inatokea, update kabisa wanakuwekea huko moja kwa moja. Lakini endelea kutazama pia, wanasema kuwatch Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113, Dodoma Cable channel namba 102, maneno Cable channel namba 18. Bwana, muda ndio huo. Mimi wananiambia hapa niache niwapishe pia Mariam Matundu pamoja pia na Lucas Godwin waweze kuendelea katika hili. Hello Dodoma, good morning Dodoma. Hello Tanzania, good morning Tanzania. Mimi huyo mpaka kesho tena nitakuwepo hapa. Kiru mswanu mswanu lile chili ya monga.
Sawa bwana, asante sana Benedict Ngelangela kwa kutupitisha huko kwenye mitandao ya kijamii na kutufahamisha nini kimeandikwa, nani kasema nini, na unaweza kuendelea pia kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Dodoma_TV, tunafahamika hivyo Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook ni Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Tufuatilie nako huko, kuna mengi ambayo tunakuwekea. Nafahamu tumekuwa tukizungumza hapa habari ya mikopo ya vijana, wanawake na mapato ya ndani ya halmashauri, mikopo inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo halmashauri zimeelekezwa kutenga 10% ambayo inagawanywa 4% kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu.
Ya halmashauri. Kwa walemavu.
Sawa sawa. Ehe, na hivi karibuni halmashauri ya jiji la Dodoma pia imegawa mikopo katika makundi hayo na kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na wanawake.
Matatu.
Lakini mtu akisikia tu mikopo unaweza ukawa unadhani kwamba yani ni hela tu ndogo ndogo ambazo watu wanapewa, ni mikopo midogo midogo, labda milioni 2, milioni 5, 300,000 hivyo. Lakini kuna vikundi ambavyo vinachukua hela nyingi sana, milioni 100, milioni 300, milioni 200, watu wanachukua na wanafanyia mambo mbalimbali ambayo wanakuwa wameandika na wanarejesha vizuri.
Mpaka milioni 300. Na wanarejesha pia. Na uzuri kwamba unajua kuna siku nilikuwa napitia nadhani ni maoni ya watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na hii mikopo. Asilimia kubwa nilijua mimi niligundua kwamba kuna watu hawana taarifa sahihi juu ya hii mikopo. Ya, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaandika maoni yao wanasema watu hawachangamki kwa sababu riba ni kubwa.
Nice.
Na wakati hii mikopo haina riba hata senti. Unachokichukua ndicho ambacho utachokirudisha.
Unarejesha.
Kwa kuna watu, na ukiona huyo ambaye anaandika huwezi jua amesambaza kwa watu wangapi. Na ukishawasambazia watu wanaogopa.
Wanakata tamaa wengi.
Unajua sisi tunaaminiana sana. Tunaaminiana sana. Mariam, mimi nikaja nikakwambia tu. Alafu sasa mimi sihangaishi hata akili yangu kwamba kutaka kujua zaidi. Ukishanipa hiyo taarifa mimi naipokea na mimi naanza kuisambaza, na ndipo ambapo na mimi naanza kuifanyia kazi.
Mwaka jana nilienda Kondoa. Nilikuwa ninafanya story fulani hivi kuhusiana na masuala ya mikopo kwa watu wenye ulemavu. Na nilikutana na baba mmoja ambaye yeye ni ana ulemavu wa viungo, anafanya biashara zake sokoni. Sokoni pale Kondoa. Na biashara yake kubwa anayofanya ni anauza matunda.
Okay.
Ndizi, maembe, parachichi. Kwa ni matunda tu ambayo anauza pale sokoni. Lakini nilifika pale kwenye eneo lake ya biashara nikazungumza naye, lakini nikaenda naye mpaka nyumbani kwake anakoishi.
Mm.
Na anakwambia kwa wakati huo alikuwa ni awamu ya pili, awamu ya tatu yeye kupata mkopo kwenye, walichukua kama kikundi.
Mm.
Na ilikuwa bado nadhani ndio ilikuwa imeshaanza utaratibu wa mtu mmoja mmoja kuweza kukopa, mtu mwenye ulemavu, lakini wenyewe walikuwa bado wanachukua kama kikundi.
Mm. Kikundi.
Kwa hiyo anakwambia pamoja na hiyo biashara yake pale sokoni anayofanya, kupitia huo mkopo ameweza kurekebisha nyumba yake. Alikuwa ni nyumba tu ameijenga, lakini unakuta amepiga lipu vizuri, ameweka vitu vizuri ndani, lakini nyumba alikuwa anakaa awali na nyumba ilikuwa haijaisha vizuri, ameimalizia na akawa amechimba, kama alikuwa anachimba bwawa, sijui saizi kama limeisha.
Mm. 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 Kwa ajili ya kufuga samaki.
Ehe, kwa hiyo anachimba kama kibwawa hivi, na anasema anatamani sana kufuga samaki. Tafuatilie niweze kujua kwamba ni wapi amefikia kutokana na hilo.
Amefikia wapi? Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonesha ni kwa namna gani watu wananufaika na hii mikopo.
Mm.
Na kundi la watu wenye ulemavu walikuwa wanakutana na changamoto kubwa kwenye kuaminika na kupata mikopo, kwa sababu kwanza ni watu ambao wapo ambao wamefanikiwa, lakini wengi wao ni watu ambao wanaishi katika maisha magumu kidogo. Kwa hiyo kupata hata ile dhamana ya kusema sasa mimi ninaenda kukopa benki, naenda kukopa kwenye taasisi binafsi, alafu nina dhamana yangu hii hapa, nyumba, kiwanja, kitu gani, ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kupata mkopo.
Mm.
Na kama hawezi kupata mkopo ataendelea kuwa tegemezi. Sasa hii mikopo ya halmashauri yenyewe, dhamana yako ni kikundi tu ambao unakwenda pale mnachukua, mna wazo lenu la biashara, wakati mwingine kila mmoja anafanya biashara yake, mnafanya, mnarejesha na unanufaika, unaondokana na hali ya kuwa tegemezi. Kwa hiyo imesaidia.
Yeah. Na ndio maana nasema kuna watu wanakwamishwa kufika ambako wengine wamefika kwa sababu ya taarifa ambazo wanazipata sio sahihi. Lakini ni vizuri sana kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Wewe ni mtu mwenye ulemavu, ni vizuri sana ukajifunza kwa mtu mwenye hali kama yako ambaye amefanikiwa. Anaweza akakupa mbinu na njia ambazo amepita yeye. Kwa sababu unawezekana wewe huko huko unaogopa tu kwa sababu ya hali yako, kama vile umezungumza Mariam kwamba mimi nitapata wapi vitu vya kunifanya nikope, niweke dhamana.
Niweke dhamana.
Umeelewa? Alafu sasa nzuri kwamba sasa hivi wenyewe kwa upande wa watu wenye ulemavu, mtu mmoja unaenda unapata mkopo wako.
Hata mtu mmoja unapata.
Lakini sasa na inavyoonekana kundi hili la watu wenye ulemavu pamoja na kwamba wamepewa 2% ndio ambao wanajitahidi sana kwenda kuchukua mkopo, ukiacha kundi la wanawake, wanajitahidi sana, na nadhani elimu imeendelea kuwafikia, na hata wale ambao walikuwa bado hawaelewi namna gani wanaweza wakafanya ili waweze kupata hiyo mikopo, wanaanza kuelewa sasa, kwa sababu wanaona wanapokutana huko na watu wengine wenye ulemavu wanapeana hizi taarifa, anapata ufahamu.
Wanawake. Utakumbuka kikundi cha wazee wale wa Mbwanga, wale wazee wa Mbwanga ni wazee, kwanza ni wazee, alafu ni wenye ulemavu,
Yeah, yes. Mm. Mm, mm. Mm.
na sio tu ulemavu, sio ni wote, sio wengine, yani ni kikundi kizima, ni kikundi cha wazee wasioona wote, na mara mwisho wamepewa mkopo milioni 8, 8, 10.
Kuna wengine ulemavu wa sio kuona. Hawaoni, yeah. Mm. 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 10. Mm.
Fikiria.
Na wana duka lao.
Wana duka, wanauza vinywaji, alafu duka lao sasa ukiliona kwanza halina sio maduka hivi huku mbele kwa dirisha, halina dirisha. Unazunguka hivi unapita mlangoni. Wakwambia kwa nini hujaweka dirisha? Ukiweka dirisha watatuibia. Kwa sababu kwanza sisi hatuoni.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima mtu apite huko, tushazoea. Wanakuja hapa wananunua zao soda, wanauza vinywaji soda, wanauza maandazi.
Mm. Mm.
Ndio biashara yao.
Yeah.
Mbona hao walipata taarifa sahihi na wakachukua hatua. Sasa kuna shida moja. Kuna wakati mwingine Mariam, kuna watu wanapata taarifa sahihi, kuchukua hatua ni mtihani.
Twende tukatazame maoni ya wakazi wa hapa Dodoma wanasemaje. Tumeuliza tu kwa nini bado baadhi ya watu vijana katika haya makundi ambayo wanapata mikopo hawachangamkii fursa ya kwenda kuomba mikopo. Twende tukatazame wenyewe wanadhani nini shida, nini sababu.
Anaitwa Alfa Saidani. Yaani kitu ambacho kinasababisha vijana wengi waende kuchukua mkopo, wengine fursa hazijawafikia, yani kwamba hizo taarifa za mikopo bado yani hawajazisikia. Ila kwa mfano kama ikitokea labda vijana wengi wakatangaziwa, ikawa yani kwamba riba wakalegeza kwamba riba ikawa riba kidogo, vijana wengi sana watajitokeza kwenda kuchukua mkopo, kwa sababu mkopo unasaidia sana. Kwa hiyo yani kwa mfano yani wakatoa labda tangazo kwamba vijana wanaohitaji mkopo wanajitokeza, vijana wengi wataenda kuchukua mkopo.
Cha kwanza, vikundi kama vikundi. Unapozungumzia vikundi, ina maana umehusisha watu wengi, kila mmoja na mafikira yake. Unajua sisi binadamu kila mmoja na fikira lake au mawazo yake. Sasa kwa wazo analowaza fulani na analowaza mtu mwingine inakuwa ni vigumu sana. Lakini inatakiwa nini sasa? Unatakiwa wanapo vikundi kama vikundi kuwe na elimu. Cha kwanza elimu. Mkopo ule bwana unatakiwa hivi hivi. Cha kwanza kwenye vikundi vile kuwe na viongozi. Wateue kwenye vikundi kama ni watu 20 au 10, wapate viongozi. Huyu kiongozi au mwenyekiti, huyu ni katibu, huyu mweka hazina. Wakishafanya vile wamepata zile pesa, lazima watafanyia mambo malengo ambayo yanakusudia. Sio kila mmoja, kwa sababu kama watakuwa kila mmoja kivyake vyake, kila mmoja atasema mimi nataka nifanye hivi. Lakini kikundi kama kikundi kinatakiwa kiwe na malengo. Jamani, hii pesa tumeichukua, tunatakiwa tuifanyie nini? Wote wawe na jambo hili moja. Ndio maana ya kikundi. Maana ya kikundi, jambo unapolifanya ina maana mmekubaliana wote kwa ujumla. Ndio maana ya kikundi. Tufanye hivi 1 2 3, au tuanzishe mradi fulani, ule mradi unakuwa ni wa kikundi, sio mtu mmoja mmoja. Ndio maana ya kikundi.
Ni mkazi wa Dodoma, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa hapa. Mikopo ya halmashauri au mikopo yote ya taasisi yote huwa inalenga sana wanawake na sio wanaume. Sawa? Ukiona kama ni mwanaume ukaenda kukopa mkopo, utaambiwa mkopo huwezi kupata. Labda kama una mke ambaye unaye, anaweza yeye akaenda kuchukua mkopo akaandikwa yeye kama yeye, lakini sio mwanaume. Ni ngumu.
Inategemeana sasa kama utapata chance. Huo mkopo.
Na kwa sababu ufahamu, nadhani nini hasa kifanyike ili vijana waweze kufahamu kuhusiana na mikopo hii?
Hapa ni shida tu ni kutembeza darasa kwa vijana, ndio hilo.
Nadhani baada ya kupatiwa elimu kutaweza kweli kusaidia?
Kama inawezekana kusaidiwa itawezekana tu.
Kusaidia kwamba vijana wakajitokeza wengi kuchangamkia mikopo hii.
Kama itakuwa ina ufadhali kwenye finali, kwenye faida ya vijana, itaweza kujitokeza wengi tu. Kama itakuwa inalipa watu wajitokeza, ila jitokeza si moyo. Tunaweza mtu ajitokeza, kama itakuwa ina faida atamuelekeza na mwenzie, bwana fulani, huu mkopo una faida hivi na hivi, fanya, nenda sehemu fulani, utaweza kutengeneza mazingira fresh ukaishi.
Mkopo mimi sijawahi kuchukua. Ni ukweli, yani mkopo sijawahi mimi kuchukua. Hapana. Hapana, elimu yani hata kama inatolewa basi ni duni sana. Yani sio kwamba ile imetanuka kivile.
Uelewa ni mdogo kutokana kwa sababu gani? Ile anapopata mmoja anataka iwe mwingine anaweza kaanzisha kwamba bwana, hii pesa tuigawane kila mmoja. Sasa kikundi kama kikundi haiwezi, huwezi ukajiendesha vile. Kila mtu anataka achukue pesa yake, mimi nataka nifanyie hivi, mimi nataka ninunue mitumba, mimi nataka nifanyie hivi. Kikundi huwa hakiendi.
Kikundi kama mnataka kufanya mradi, basi mradi wenu uwe ni mmoja. Kama ni duka, mmefungua duka, basi linaitwa duka la kikundi. Na linavyoendeshwa mnakuwa na viongozi. Je, wanaangalia mapato haya tumepata, haya tuyafanyie nini, hii tufanyie nini? Ndio maana ya kikundi. Unaweza mkakuta kikundi hakiteteleki. Ndio maana kuna vikundi vingi vinaendesha haviteteleki, kwa sababu wana uelewano katika kwenye kikundi, hakuna msuguano wa kuyumba, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Wote jambo lao linakuwa moja. Jambo likiwa moja, kikundi kinaendelea vizuri, kinazidi kusonga mbele.
Shida wengi sana tunaishi mtaani afu kazi hatutaki.
Kwa nini?
Inategemea na tuna mtu kalizika.
Ameridhika na nini?
Yaani yeye mwenyewe tu kama kalizika kupata kidogo, haya. Akirudi nyumbani uhakika wa kula wazazi wake nini, kama ugali wa kengele wanavyosema wenzetu fresh. Naenda kulala tu. Kwa sisi hapa nao kumalia kutaka maisha safi, lazima itabidi nisimamie kusimama mmoja huo huo tu. Utafuta kama hivyo mlivyosema, sijui mikopo hiyo ambayo ina riba. Kama itawezekana, safi, sisi tuko tayari.
Tatizo ndio hilo. Wanakuwa mtu anaenda pale kuchukua mkopo hawezi kuapewi. Sio waga, sio waga kama sio hatuaminiani, sio tatizo gani hatuelewi. Na kwa kawaida mwanamke.
Haya, tumerejea tena hapa na hao ni baadhi ya wananchi hapa Dodoma wakitoa maoni yao kuhusiana na mikopo hii ya halmashauri, na ukisikiliza hapo vizuri utapata majibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kutoa elimu kuhusiana na hii mikopo, mikopo inatokaje, na nadhani nafasi hii wanayo pia viongozi wa mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa huko, madiwani.
Kama nilivyokuwa nimekuambia. Mm.
Tuendelee kuwaambia watu wetu ambao ni wananchi wetu taarifa sahihi kuhusiana na mikopo. Lakini kuna maafisa maendeleo wa kata, hawa nao wana jukumu kubwa sana la kuendelea kuelimisha watu waifahamu hii mikopo, wafahamu utaratibu na wachukue hatua.
Mm. Mm. Hilo ndo namba moja. Kwa sababu mwisho wa siku lazima ujiulize tu wewe mwenyewe kwamba ambaye uko kwenye hiyo dhamana, hizo fedha zinatengwa ni kwa ajili ya hao watu, lakini mwisho wa siku sasa unakuja kuangalia mwaka umeisha, hakuna kijana, hakuna mama, hakuna mlemavu amekuja kuchukua hizo pesa, au ni wale wale.
Au ni wale wale tu.
Nini sasa zinakuwa hazijanufaisha, na wakati lengo lako wewe ni kutaka watu wanufaike, waondokane na umaskini, waipunguzie serikali mzigo kiasi. Unajua kuna namna moja ambayo unaweza ukaona mtu akisema anaipunguziaje labda serikali mzigo. Hivi ukaenda kuchukua mkopo wako kufanya biashara yako vizuri, utakuwa umesaidia sana kwenye eneo lako wewe la kiuchumi wewe mwenyewe kwanza. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa na Dr. Kenny, nazungumza kuhusiana na vijana. Nazungumza hivi vijana wenyewe wanatambua kwamba wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba serikali inawategemea kukuza uchumi wa nchi. Akaniambia, yani sikiliza, achana na hiyo kwamba kujua kama wenyewe wana mzigo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanaisaidia serikali wao wenyewe, yani kijana mwenyewe, yeye mwenyewe tu binafsi hajijui kama anatakiwa yeye mwenyewe aanze kujitegemea, kujitengenezea msingi mizuri ya kiuchumi, hajui. Sasa je, kwenye level ya kwamba anategemewa na nchi, umeona ni ngumu.
Na taifa.
Sasa kunahitajika elimu ya so, wewe unaona mtu anazungumza hapa anasema labda tatizo fursa, hawajui riba, labda riba ni kubwa, labda wapunguziwe riba. Sasa wapi kuna riba kwenye hii mikopo ya halmashauri?
Sawa.
Na lakini labda wakati mwingine Mariam, unaweza kwa sisi tunasema labda labda umesema mwenyekiti, wenye viti labda wa mitaa, labda na wenyewe bado hawajaelewa.
Hawajapata taarifa sahihi.
Hawaelewi.
Basi itoke katika ngazi ya halmashauri ishuke kwa wenye viti wa mitaa. Wenye viti wa mitaa watawapa taarifa wananchi wao.
Yeah. Lakini pia hata kwenye mikutano ambayo inafanyika kwenye kata sijui mitaa, kundi la vijana linalalamikiwa sana halifiki, ambapo wakati mwingine tunajua kabisa madiwani au wenye viti wa mitaa Wanazungumza haya, wanasema kuhusiana na hii mikopo. Sasa hawapo ambao wanatakiwa waambiwe, hawafiki kwenye mikutano. Wanafika wachache, na wanaofika wenyewe hawapeleki taarifa sahihi. Kwa hiyo kuna shida. Ni muhimu sana kwa watu kufanya elimu iendelee kutolewa, wafahamu umuhimu wa hii mikopo.
Sawa, tukiachana na hilo la mikopo, tunafahamu Jumapili ilikuwa ni sikukuu ya Idi, na jana Jumatatu taasisi ya Shamsia wakishirikiana na taasisi ya JAI, hizi zote ni taasisi mbili za kijamii, lakini pamoja na mbunge wa jimbo hili la Dodoma Anthony Mavunde walikwenda hospitali pale ya General na kuandaa chakula kwa ajili ya wagonjwa waliokuwepo pale kwa siku ya jana.
Okay. Hiyo.
Lakini sio wagonjwa tu, hadi wafanyakazi wa hospitali ya rufaa,
Kwa maana ya madaktari, wauguzi.
madaktari, wauguzi ambao walikuwepo zamu kwa siku hiyo ya jana, muda huo wa mchana. Wote walipata chakula kutoka katika hizi taasisi mbili ambazo wamepika pale.
Kuna mmoja tushawahi kuongea naye hapa. Au kuacha ni Jai, okay.
JAI, taasisi ya JAI. Naam, tushawahi kuongea nao hapa, na wale wenyewe ni sio sikukuu ya Idi, ni kila siku.
Yeah. Wenyewe wanafanya kila wakati, yeah.
Ni kila siku. Wao ni kila siku, sio kila wakati, ni kila siku wanatoa uji pale kwa wagonjwa ambao hawana ndugu. Sawa.
Yeah.
Wanafanya kila siku, lakini kwa wagonjwa ambao hawana ndugu. Ukienda hospitali pale kuna maafisa ustawi pia. Wanakuwa wanafahamu wodi namba fulani kuna wagonjwa watatu ambao wameletwa hawana ndugu.
Hawana ndugu.
Kwa hiyo kama hawana ndugu ni ngumu kupata chakula. Ndio hiyo sasa tunasubiri labda wakati mwingine hospitali gharamie au watu binafsi, ama mtu amekuja pale na mgonjwa wake na jirani pale ni mgonjwa ambaye hana ndugu, basi kile ulicholetea mgonjwa wako utamgaia na mwenzio. Lakini sasa wenyewe taasisi ya JAI ndio wanafanya hiyo ya kutoa chakula kwa wagonjwa ambao hawana ndugu kila siku. Sasa jana, kwa sababu Jumapili ilikuwa ni Idi, wamesherehekea Idi pia na wagonjwa na kuwapatia chakula. Na wameenda wodi nyingi, wodi nyingi sana, kuanzia wagonjwa walioko kule Bima, lakini jengo la mama na mtoto pale, na wodi ya watoto na wodi zingine nyingi wamebahatika kupata chakula.
Ndio.
Sasa anazungumza hapa katibu wa taasisi hii ya Shamsia, Tunu Rashidi, lakini vile vile mganga mkuu wa hospitali Daktari Ibenzi pia amezungumza, pamoja na mbunge ambaye na yeye alishiriki zoezi hilo na alikuja pale pia, na walikwenda wodi ya watoto na kugawa chakula, lakini watoto wakapata juice pia, wakapata biskuti.
Biskuti.
Biskuti na juice na chakula pamoja na maji ambayo walipata wagonjwa kwa siku ya jana, ikiwa ni njia mojawapo ya kufurahi, ya kusherehekea sikukuu ya Idi pamoja na wagonjwa.
Sawa sawa.
Twende tukamsikilize na kumtazama katibu wa Shamsia Bi Tunu Rashidi akizungumzia swala hili.
Kwa majina yangu naitwa Tunu Mahmud Dachi, mimi ni katibu mtendaji wa Shamsia Women and Children Organization, taasisi ambayo iliasisiwa tangu mwaka 2013 ikiwa ikiitwa kama Shamsia Women bila kuwa na Shamsia Women and Children Organization. Tulipata usajili wa CBO mwaka 2013 na baada ya hapo tukasajiliwa 2019 kuwa National Non-Governmental Organization, na huduma zetu tunazitoa Tanzania nzima kwa mayatima na wajane. Ofisi zetu ziko mtaa wa Kisabuje, kata ya Kizota, Area A, Dodoma. Leo Ni event yetu ya mara ya 9 katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Tunalisha wagonjwa katika sikukuu ya mfungo tatu kusherehekea nao matukufu ya dini ya Uislamu, lakini pia kuwaonyesha wagonjwa kwamba sio tu wanakumbuka katika hali za kawaida, lakini hata wakati wa sikukuu nao pia wanatakiwa wakumbukwe. Hii ni sikukuu maalum kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mahujaji ambao wamekwenda hija, lakini na sisi ambao tuko huku tunashirikiana nao kwa vichinjwa na chakula. Hii ni sikukuu maalum ya kula na kunywa. Kwa hiyo hili tukio linakuja kuadhimisha ile sherehe yenyewe ya kula na kunywa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza ibada ya hija na ibada ya masiku 10 katika mfungo huu mtukufu wa Dhulhijja. Lakini lingine, taasisi yetu ya Shamsia ina watoto ambao inawasomesha mayatima, wako katika vyuo mbalimbali, Mvumi Health Institute, Mkomaindo Institute na shule nyingine hapa mjini. Sisi tumegawana watoto wetu, tunawalea kwa kuwapa mahitaji yao na kuwatafutia mahitaji yao. Maana wengi wetu hapa wakina mama sio kwamba tuna uwezo mkubwa sana, lakini tunashirikiana na wenzetu na wadau mbalimbali, tunapita tunakusanya michango, tunachangishana na sisi wenyewe kwa ajili ya kuwawezesha kutoa huduma. Jambo jingine kubwa ambalo Shamsia tunaliendea kwa sasa, tuna kiwanja chetu cha ekari 5 ambacho kina hati, kiko eneo la Njedengwa Investment Area. Tuna mpango wa kujenga hospitali kubwa sana ya mama na mtoto ambayo haitabagua dini, hospitali ambayo itagharimu bilioni 29 kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu wadau mbalimbali waweze kutufikia Shamsia, watuone tuko kina mama 25, na hapa hospitali ya General mara nyingi tumekuwa tushirikiana na wenzetu wa JAI kwa ajili ya kutoa huduma, kuja kuona wagonjwa, na tukiwa na sisi na shughuli yetu na wenyewe wanatuunga mkono, tunashirikiana kwa pamoja. Ni kundi ambalo mara nyingi linasahaulika sana katika jamii, lakini ni kundi ambalo lina uhitaji mkubwa wa kukumbukwa, kuonewa huruma, kwa sababu tunaambiwa mwanadamu ni siha, mwanadamu ni afya. Ili uweze kufanya haya yote tunayoyafanya sasa hivi ni lazima uwe mzima. Lakini ukiwa unapata maradhi na jina lako linabadilika. Unaona hatuwaiti kwa majina yao, eh? Mimi nimetambulisha kwa majina yangu, ni wenyewe tunasema wagonjwa. Kwa hiyo wanahitaji kuhurumiwa zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo ndani ya Qur'an kwamba wahurumieni wagonjwa, maskini, mayatima, walioharibikiwa na safari njiani. Lakini pale mnapokuwa mnasherehekea jambo la sikukuu kama hili, ni wangapi wanawakumbuka? Watoto yatima wengi vituoni wamepelekewa na taasisi mbalimbali, pengine magereza baadhi wamewakumbuka, lakini wagonjwa ni wangapi wamewakumbuka? Kwa hiyo sisi tuliona, tulikuja tukafanya utaratibu na hospitali hapa na mganga mfawidhi miaka 9 iliyopita akatueleza, tukawa tunakuja tunapata logistics. Kwa mfano leo tumelisha wagonjwa zaidi ya 600 pamoja na staff wote. Hatulishi wagonjwa tu, tunalisha na staff wote ambao wanakuwepo siku hiyo ya Idi Pili.
Haya, huyo ni katibu wa taasisi hiyo ya Shamsia Bi Tunu Rashidi, na umesikia hapo wagonjwa takriban 600 wamepata chakula jana, na huu ni utaratibu wao kile inapofika Idi Pili kulisha wagonjwa katika hospitali ya rufaa kwa mwaka wa 9 sasa. Taasisi hii imekuwa ikifanya hivyo kwa ajili ya kusherehekea pamoja na wagonjwa sikukuu ya Idi.
Hii lakini hii imewahusisha wenyewe tu kama taasisi na mbunge naye alikwenda kivyake au
Wameshirikiana taasisi ya Shamsia, taasisi ya JAI, wale ambao tulizungumza nao hapa, pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa wakati huo. Lakini kwa hiyo miaka mingine yote, kwa sababu ni mwaka wa 9, miaka mingine hiyo yote 8 wanakuwa wanafanya wenyewe, labda na kushirikiana na watu tofauti tofauti. Kwa mfano mwaka huu labda wamefikisha maombi yao kwa mbunge, sisi tunataka kufanya 1 2 3 4 5, na yule kwa sababu ni kiongozi ni lazima aweke na yeye fungu ili kwenda pale. Na wakifanya akienda pale mbunge, angalau pia kidogo inaonekana na mbunge alikuja. Unaelewa? Kwa hiyo hii miaka mingine inawezekana labda walishirikiana na ofisi fulani na watu fulani, lakini yote kwa yote ni utamaduni wao. Wazo limetoka taasisi ya Shamsia.
Safi sana. Kwa miaka 9 wamefanya wao, lakini sasa wameanza kushirikisha na viongozi. Nadhani itaenda mbele zaidi, itaenda mbali zaidi.
Lakini umesikia kwamba pia wanasomesha mayatima katika vyuo mbalimbali, lakini shule mbalimbali, taasisi kama taasisi, na sasa hivi wana mpango wa kujenga hospitali kwa ajili ya mama na mtoto.
Mbalimbali, yeah. Na mtoto. Wanafanya kazi nzuri sana, na kama ambavyo tuliwahi kuzungumza nao hapa na tukawapongeza ile taasisi nyingine ukiacha
Ya JAI.
hii hapa nimependa kwa jinsi ambavyo wamekifanya jana. Watu 600 wamekula na wameshiba, na nadhani watu walifurahi, nadhani watu walikula na watu ambao na hamna mtu ambaye alikosa chakula, ninaamini kabisa.
Kabisa. Twende tukamsikie pia mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Dodoma, na yeye anazungumza kutokana na hili ambalo limefanywa na taasisi hii ya Shamsia pamoja na JAI ukishirikiana na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini.
Ni washukuru pia shirika kina mama wa Shamsa pamoja na JAI kwa kazi kubwa ambayo wameenda kuendelea kuifanyia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Sisi tunazidi kupokea hii sadaka ya kweli ambayo wanaendelea kuitoa. Wagonjwa wetu pia wanafarijika pale jamii inapokuja kuwatembelea kwa karibu. Sisi tunatoa upande wa dawa, Mwenyezi Mungu yeye anaponya, lakini nyie kama shirika ambao mmeamua kutoa sadaka zenu za kweli, na sisi tunawashukuru sana. Mmekuwa msaada wetu mkubwa. Mmeyasema tu haya siku ya sikukuu, lakini kama sisi hospitali kuna wagonjwa wengi ambao wengine wanashindwa kununua dawa, lakini kuna wengine kama walivyosema wanawakatia bima za afya. Ni mambo makubwa wanaifanyia hospitali. Tuna wagonjwa ambao wanaendelea kupata chakula siku hadi siku kwa wale ambao hawana ndugu. Mmekuwa nyie msaada wa kwanza kuwakimbia na kuwapa faraja. Tunawashukuru sana, nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, nasi tutakuwa pamoja nanyi. Na Mungu awabariki sana. Tumshukuru tena mbunge wetu kwa kazi kubwa kwa kweli, amezidi kutushika mkono hadi siku hadi siku. Mkuu wa mkoa naye amekuwa pamoja nasi. Tunajua mambo mengi yamekuwa yakifanyika hapa mkoani, hasa kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo sisi tuzidi kuwakaribisha wote ambao watakuwa tayari kusaidia hospitali, tunawakaribisha sana na asante. Na sisi hatawaangusha.
Sawa, ni kwa namna gani pia watu wanafarijika, hata madaktari pia wanafarijika kuona kwamba wagonjwa katika hospitali yao pia wanapata faraja kutoka kwa watu wengine, kwa sababu Dodoma ina hospitali nyingi.
Jambo.
Ungeweza kwenda hospitali nyingine, lakini wameamua kwenda hospitali ya rufaa ya Dodoma hapa, na ndio maana basi mganga mkuu ameendelea kuwapongeza na kuwaomba na wengine na wengine kuendelea kwenda kuwafariji wagonjwa. Na tunasema kwamba matibabu ya mgonjwa mengine ni pamoja na faraja.
Yeah,
Akipata faraja anapata ahueni haraka.
Kwa nini wameamua kwenda kufanya hiyo huduma au kuonyesha upendo huo kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa, hospitali kongwe, na ambayo ilikuwa inahudumia, sio ilikuwa inahudumia mpaka sasa watu wengi sana, ukiacha na hospitali ambazo zimekuja hivi karibuni, Benjamin Mkapa, umeona.
Wengi sana.
Kwa hiyo waliamua sawa sawa, lakini tu kwa sisi ambao tunatazama namna kitu wanachokifanya, ni vizuri sana watakapokuwa wanapita kwenye maeneo yenu au ofisi au hata bila kupita, kama wewe utakuwa umewiwa basi kwenda kuwaunga mkono, ni jambo la heri sana, kwa sababu kama umemsikia daktari anavyozungumza hapo, wenyewe wanafarijika sana. Yaani daktari kama daktari yeye, hata kama hali chakula, lakini anaona tu ni namna gani wanasaidia, kwa sababu lingekuwa jukumu la hospitali, kwa sababu sidhani kama mganga mkuu angekuwa na sawa, mgonjwa ameenda pale pasikuwa na ndugu ukamwacha tu.
Wagonjwa. Na wana huo utaratibu, kwa sababu hospitali kuna maafisa ustawi pale.
Umeona? Yeah.
Wana huo utaratibu, wana wakati mwingine hadi bili za hospitali inabidi zilipwe sasa na serikali, lakini chakula kwa yule mgonjwa mpaka atakaporuhusiwa.
Yeah, serikali. Umeona? Kwa
Na wakati mwingine hata akiruhusiwa sasa waanze, ameshapona, waanze kumuuliza kwenu wapi, wagharamikie pia hadi usafiri wa kumsafirisha kwenda kwao.
wapi kumsafirisha. Kwa hiyo kuna sehemu fulani wanafanya kazi kubwa sana, na wamesaidia.
Na inawezekana wewe uwezo wako ni kununua katoni 3 za maji, unaona hizi katoni 3 peke yangu kweli inawezaje kwenda kuwapa, nitawapa watu wangapi? Kwa hiyo inapotokea kitu kama hiki, kuna taasisi fulani inafanya, ni wakati na wewe kutoa kile cha kwako kikaongezekea pale, utalipwa.
Kabisa. Utalipwa.
Utalipwa.
Tena pakubwa.
Siku moja. Malipo ni makubwa sana.
Sana.
Japokuwa unatoa kidogo. Tukamtazame pia mbunge wa jimbo hili la Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mavunde akizungumza, kwa sababu na yeye jana ameshiriki katika zoezi hilo.
Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapa pole wagonjwa wote mliopo katika wodi ya watoto, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kupata nafuu na kupona kabisa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Shamsia pamoja na Jai ambao umekuwa ni utaratibu wenu kwa zaidi ya miaka 9 hivi sasa ya kuwagusa watu wenye mahitaji. Mmekuwa mfano mwema kwenye jamii na kutuongoza vizuri na kuifanya jamii pia kuweza kuiangalia jamii ya watu wenye mahitaji, kwa sababu jambo hili tunalifanya ni matendo mema ya kumpendeza Mungu, lakini vile vile kwa kazi ambayo tunaifanya siku ya leo ni kuiamsha jamii na kuwataka watu wengine pia kuwa sehemu ya msaada kwa watu wenye mahitaji. Kwa hiyo tunawapongeza sana, mmekuwa mkifanya hivi kwa miaka yote, na mimi nimekuwa niko karibu nanyi kuwaunga mkono, kwa sababu najua jambo hili ni jambo jema, jambo la Mungu, la kumpendeza Mungu, la kuwagusa watu wenye mahitaji. Niwaombe tuendelee kuifanya kazi hii kila mara, na Mwenyezi Mungu naamini atatubariki sana kazi ambayo tunaifanya. Lakini nitoe rai, niwaombe wadau wengine wote wenye nafasi ambao wanaweza kushirikiana nasi katika utaratibu huu wa Idi Pili kila mwaka, basi kuendelea kutuunga mkono. Kama alivyosema kiongozi hapa, malengo si kutoa chakula tu, lakini vile vile kuwagusa watu wenye mahitaji, kama vile kuendelea kuwapatia huduma ya elimu, lakini na huduma mbalimbali, ili kila mmoja aweze kufikia malengo yake. Kwa ni rai pia kwa jamii yetu kwa ujumla kuona namna ya kuweza kuisaidia jamii ya watu wenye mahitaji, na hasa wagonjwa na mayatima, lakini na wajane pia ambao wanatuhitaji sana. Hivyo ndugu zanguni, siku ya leo tumeitumia rasmi kwa ajili ya kuja kuwapa pole, lakini na kutoa kidogo ambacho tumejaliwa kwa kushirikiana pamoja na Shamsia pamoja na Jai, tukiamini kabisa kwamba huu utakuwa ni sadaka yetu na mchango wetu kwenu, lakini kubwa zaidi ni kuwaombea heri na Mwenyezi Mungu awabariki ili muweze kupata nafuu na kupona kabisa.
Haya, ni mbunge Anthony Mavunde na yeye amezungumza hapo na ameshiriki. Utaona kwenye picha pale pia alishiriki kupakua chakula, lakini kugawa na jambo lingine ni kwamba kile chakula mara baada ya kumaliza kugawia wagonjwa na kadhalika, pia mbunge huyu na timu nzima ya taasisi pale walipata chakula cha pamoja pale pale hospitali.
Biskuti, juice.
Kwa hiyo utaona ni jinsi gani pia mbunge tu mwenyewe kukaa pale hospitali na kuchukua sahani yake kula pale ni jambo kubwa.
Ya, mimi nimependa kwa sababu kwanza moja tu itavuta watu wengine kwa muonekano wa watu kama hao wakubwa, wabunge, waziri, unaelewa eh?
Ni naibu waziri pia wa kilimo.
Si ndio nasema. Kwa hiyo itakuwa ni picha watu wanaona kumbe ni jambo la heri sana kama mbunge naye amejitokeza. Nadhani wakati mwingine sasa hizi taasisi zifikie watu wengine tu, hata watu wa hali ya chini. Sio lazima awe mbunge, japokuwa kwa sababu ni kiongozi anaonyesha njia. Kwa wakati mwingine ni vizuri sana kufikia hata watu wa chini. Inawezekana watu wa chini walikuwa hawaelewi, kupitia hii wameona, itakuwa ni nzuri zaidi kushirikisha kuanzia chini kabisa hata juu.
Na nilikuwa nataka kusema kwamba taasisi yenyewe pia ili kufanikisha ni lazima wapate michango kutoka kwa watu mbalimbali.
Na michango hiyo haibagui kwamba ni mikubwa kiasi gani ama ni mchango mdogo kiasi gani. Chochote ambacho mtu yoyote amejaliwa na anaona ana nia ya dhati kabisa ya kutoa kwa ajili ya kusaidia watu wengine wenye mahitaji, anatoa. Na umesikia taasisi hapo inasomesha watoto.
Watoto.
Pesa wanatoa wapi za kusomesha? Zinatoka kwa mtu ambaye mimi ninatamani kumsomesha mtu lakini sina uwezo kulipa ada kwa miaka 4, au sina uwezo kulipa ada kwa miaka 3, ama sina uwezo kulipa ada kwa mwaka mmoja tu peke yangu, lakini nina shilingi 50,000 ambayo zikikusanywa hizo 50,000 kwa watu 20 zinaweza zikatosha kulipa ada ya mtu mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinafanyika, na sasa sisi watu mmoja mmoja tunapata na sehemu ya kufikisha michango yetu kwenye taasisi kama hizo ambazo zinasaidia watu wenye mahitaji.
Yaani ni kwamba wewe peke yako binafsi mtazamaji huwezi.
Huwezi.
Unaona kabisa wewe huwezi. Okay, sawa.
Japo wapo ambao wanaweza.
Wapo watu wanaweza. Ehe. Unaona na inatokeaje ni kwamba Mariam, mimi nasema siwezi kulingana na hali ambayo mimi ninayo. Alafu wakati mwingine naweza nikadharau ile 10,000. Sasa nikiona nikipeleka naona kama watanidharau. Kwamba mimi lakini hiyo 10,000 yako ukipeleka kachanganya na ya kwangu na ya Mariam zinakuwa 30,000. Uchanganya na za mtu mwingine huko inakuwa hela nyingi ambayo inaweza ikasaidia. Ndicho ambacho wanafanya hizi taasisi. Kwa ni sisi hizi taasisi zimefanyika kama chombo cha kuweza kusaidia. Hii michango midogo midogo inakusanywa kupitia hiyo taasisi alafu inapelekwa mahali husika.
Kuna baraka kubwa sana kwa watu wenye mahitaji, wagonjwa, mayatima, unasaidia wazee, unapata baraka nyingi sana, na unajua kwamba mtu mwenye uhitaji wa dhati utakapomsaidia hata kiasi kidogo, mara zote lazima akukumbuke. Na zile asante zake za kushukuru ndo zinazofungua baraka kwako pia.
Shukrani zile Kweli kabisa.
Mtazamaji, endelea kushiriki nasi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, Facebook ni Dodoma TV, YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tunakwenda kwenye Health Corner na bado tunaendelea na ugonjwa wa sickle cell ama selimundu kwa Kiswahili, na tutakuja kufahamu mengi zaidi hapo.
Lakini baada ya miezi 6, dalili kubwa na ya kwanza ambayo tunaiona sana ni maumivu. Maumivu kwenye joints za mikono, za miguu, kuvimba kwa vidole, kuvimba kwa joints. Watoto watajionyesha sana na hii shida. Lakini na dalili nyingine ambayo ni kama key au ni ile dalili ya kuipick mwanzoni ni kupungukiwa kwa damu. Watoto watakuja na shida ya kupungukiwa kwa damu, anaongezewa damu mara kwa mara, anaenda hospitalini, kila akienda anaambiwa damu ipo chini, anaongezewa damu. Kichwani tu lazima tu iclick kwamba huyu mtoto anaweza akawa anaanza kuonyesha zile dalili za mwanzo za ugonjwa wa sickle cell. Lakini pia dalili nyingine ni manjano. Mtoto anaweza akaja ana macho ya njano, ni dalili ya sickle cell. Vile vile kuna kuvimba kwa bandama. Utakuta mtoto tumbo linavimba, ukishika tumbo vizuri unakuta bandama limekuwa kubwa. Hii pia ni dalili mojawapo ya sickle cell. Lakini kuna zile dalili za kudumaa ambazo tunaziona, mtoto hakui, haendelei katika urefu wala uzito, na pia utakuta mtoto anatokea na tunasema slender thin body, kwamba mwili wake unakuwa ni mwembamba, mifupa ile inanyooka inakuwa membamba, mikono ni mifupi, inakuwa mirefu na membamba. Hizi ni dalili za mwanzoni za ugonjwa wa sickle cell. Tiba ya ugonjwa wa sickle cell. Wengi bado tuna ile nadharia kwamba ugonjwa huu hautibiki. Ugonjwa wa sickle cell una tiba na tumeanza kufanya, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inafanya, na hivi karibuni Hospitali ya Benjamin Mkapa itaanza kufanya, ni pamoja na tunaita bone marrow therapy, bone marrow exchange therapy. Mgonjwa ni kwa Kiswahili cha kawaida naweza ningesema kwamba ni ubadilishwaji wa uboho kutoka kwa ndugu wa karibu wa mgonjwa na yule mgonjwa. Lakini wenzetu wamefika mbali zaidi, wanafanya gene editing au gene deletion therapy, ambayo pia ni tiba ya ugonjwa wa sickle cell. Vile vile kwa sisi tunajikita zaidi katika kukinga complications ambazo zinaweza zikotokea na ugonjwa wa sickle cell. Wagonjwa tunawaweka kwenye dawa ambayo inasaidia katika kuongeza damu, dawa ya folic acid. Wapo pia katika dawa ambayo inayokinga maambukizi ya bakteria ambayo ni PenV. Vile vile wagonjwa wengi sasa tumewaanzishia dawa ya hydroxyurea. Dawa hii imeonesha manufaa makubwa hasa kwa wagonjwa wenye sickle cell, wale ambao wamepata shida za mara kwa mara. Shida hizi ni yale maumivu ambayo nimeyasema mwanzoni, kulazwa wodini mara kwa mara. Imepunguza idadi ya hizi complications ambazo wagonjwa wa sickle cell wanazipata. Imeboresha pia ukuaji wa watoto kwa kiasi kikubwa sana katika ugonjwa wa sickle cell. Matibabu ya sickle cell tunasema ni lifetime. Ukitoa ile kinga kamili ya ugonjwa wa sickle cell, ambao ni hiyo ubadilishaji wa uboho pamoja na gene deletion therapy, sisi ambao tunajikita sana katika kuprevent complication, tunatumiaga muda mrefu sana katika kuclear complications za sickle cell. Wagonjwa wanakuwa kwenye dawa muda mrefu na wengine wanaweza wakaenda kuzitumia dawa mpaka mwisho wa maisha yao.
Kidogo hapana.
Haya, mtazamaji, sisi bado tuko hapa na bado tunazungumza na wewe. Asante kwa kuendelea kuchagua kutazama The Morning Power Show tangu saa 1 asubuhi tulivyoanza safari hii. Tunapata mapumziko, tutarejea hapa punde tu, na tukirudi ni Kigoda, tutakuwa na mgeni wetu. Tafadhali usiondoke.
Na mtazamaji, tumerejea tena kama ambavyo tulikutaarifu kwamba tutakuja moja kwa moja kwenye Kigoda. Unaitazama The Morning Power Show, hii hapa ni Dodoma TV. Mimi Lucas Gordon pamoja na Maria Matundu. Tayari kwenye Kigoda tumepata mgeni hapa. Mgeni mwenyeji tumekuwa tukizungumza naye sana mambo mbalimbali. Yeye ni Bwana Msumari. Karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni mjasiriamali na ana cheo chake huko kwenye umoja wa machinga ambaye mkoa ya ambaye ni mwenyekiti msaidizi au makamu mwenyekiti wanasema.
Mkoa. Ndio.
Ni makamu mwenyekiti.
Hivyo hivyo, yote sawa.
Yeah. Tuko naye hapa tunazungumza masuala ya ujasiriamali na vijana. Kama ambavyo unafahamu, tumetoka kuzungumza hapa kuhusiana na mikopo hii ya halmashauri ambayo inatolewa na halmashauri ya 10%, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Wewe ni mzoefu kwenye masuala ya ujasiriamali, pamoja na kwamba una degree au hivi una degree au masters?
Ndio. Ndio. Ya, na degree. Na degree.
Okay. Akaiweka kando, akaamua kufanya ujasiriamali. Kuna kitu gani ambacho ni muhimu ambacho kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi ni kijana, ana elimu yake, ana mavyeti yake, anatembea na hizo bahasha za kaki kila siku kila siku na bado hajawahi kupata kazi.
Ndio.
Anakutazama hapa, nadhani kuna kitu anaweza akaking'amua. Ni kitu gani ambacho mjasiriamali kwanza kabisa anatakiwa awe nacho?
Okay, sawa. Kwa majina, kwa kujitambulisha, naitwa Christian Msumari, ni mwenyekiti msaidizi wa Machinga mkoa wa Dodoma. Kuhusiana na swali alioniuliza ndugu yangu hapa Lucas, iko kitu alichokisema cha kwanza kabisa kuhusiana na hilo jambo la vijana wasomi na uchumi sasa hivi imekuwa kidogo ni tatizo na ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ya sasa hivi vijana wengi sana ambao tumesoma tunapambana sana kutafuta kazi za maofisini. Wakati tukija kuangalia saizi nyakati zimebadilika. Sasa nyakati zimebadilika, ila sisi vijana hatutaki kubadilika kuendana na nyakati. Na nasema nyakati zimebadilika kwa sababu unajua kwenye maisha kitu ambacho kinachohitajika kwa sasa hivi au kwa binadamu ni ule uwezo wa kiuchumi na mambo mengine. Sasa tukija kwenye swala la uwezo wa kiuchumi, unazungumzia swala la pesa. Je, hiyo pesa unaipata wapi? Haijalishi umesoma, yani haijalishi wewe uko kwenye status gani ya elimu, ila hela inahitajika, unaipataje? Mwanako, kwa mazingira hayo na hali jinsi ilivyo sasa hivi, ukiangalia nchi yetu, asilimia kubwa ya muajili tuseme ni serikali. Yaani watu wengi sana wanapata ajira serikalini, hizi sekta binafsi ni chache sana. Na serikali haiwezi kuajiri watu wote, yaani watu wote wanaosoma. Hata sekta binafsi haziwezi kuajiri watu wote, lakini ukija kwenye uwanja wa kujiajiri, Huko yani hakuna tuseme kama limitation ya watu. Yani hawajawahi kusema bwana watu wa kujiajiri mwisho wake kiasi fulani, na hakuna ukomo. Yani nyinyi hata nchi nzima mkitaka kujiajiri inawezekana. Iko hivyo.
Kwanza tutakuwa upunguzie mzigo serikali.
Umeona. Kwa mazingira hayo sasa ni muda ambao sisi vijana kuangalia, sio vibaya kuomba kazi.
Yeah.
Yaani kama umesoma it's okay, unaweza kuomba kazi hivyo, lakini wakati unapambana kuomba kazi, je, wewe unafanya kitu gani kingine kwa ajili ya kuhakikisha maisha yako ya kila siku yanaenda? Kwa sababu ya sasa hivi kazi ni bahati. Yaani sio kama zamani ukimaliza lazima ufanyaje upate kazi, hapana, ila sasa hivi kazi ni bahati. Kwa hiyo sasa kitu cha kukubahatisha hauwezi kukitegemea nini maisha yote milele yote, wakati muda unazidi kwenda. Mfano mimi nimeanza chuo ilikuwa 2013, japo hapo katikati nilipostpone nikaja kumaliza 2019. Kuna wenzangu ambao nilianza nao 2013 wamemaliza 2016 mpaka sasa hivi bado wako nyumbani, na ni asilimia kubwa hawana kazi.
Hawana kazi.
Na nje ya hapo kuna baadhi ya kaka zangu nafahamiana nao wamemaliza chuo 2014 mpaka sasa hivi hawana kazi.
Hebu tuambie kwako wewe ilikuwa rahisi kiasi gani kufanya maamuzi hayo uliyoyaamua mpaka sasa hivi uko upande huu?
Yani almost ni mimi mwenyewe sikupanga, ila ni changamoto za kimaisha. Yani ile unakaa sasa da uko chuoni, maisha magumu, una bumu bumu lenyewe halitoshi, maisha yanaenda hivi. Sasa ile situation za kujichanganya, nikakutana na rafiki yangu ambaye nilisoma naye advanced form 5 na form 6, yeye amemaliza chuo UDOM, ila akawa anafanya biashara ya umachinga. Umeona, anafanya na kwa bahati mbaya, yani wakati huo yeye anafanya biashara ya umachinga, kamaliza chuo akaniomba mimi, kwa sababu nilikuwa nimepanga mtaani, akaomba aje kwangu, ambia haina shida, karibu tuendelee kupambana. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea na chuo na shughuli nyingine, yeye yuko busy na umachinga, lakini nikiangalia yeye anaingiza kipato. Yani kwa kupitia ile umachinga, yuko barabarani anapanga viatu hivi pap, lakini anafanyaje? Anaingiza hela. Nikamwangalia yule jamaa, nikamwangalia nikasema hapana, haiwezekani bwana, huku mimi lazima niingie masiara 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 masiara. Mwisho wa siku kuna muda nilikwama, sina hela ya kodi ya nyumba, sina, yani sina chochote. Muona, nikapambana nafanyaje? Na nikamwambia jamaa, uwezo wa kunikopesha mtaji hana. Nikachukua sabufa yangu, nilikuwa nimenunua 150,000 hapo one way. Ile sabufa yangu, kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ana shida ya kununua sabufa. Bwana, nataka nikanunue sabufa kama yako, nafanyaje? Ile sabufa mimi kuna box nilikuwa nalo kabisa, ile tukanunue box yake. Nikachukua ile sabufa nikairudisha kwenye box, nikaifungasha kila kitu. Nikampelekea jamaa akanipa hiyo 150,000. Wakati anakuja kwangu nashangaa, mbona sabufa kwa hivyo? Nikaja kwa bwana, sabufa ndo ile hela ambayo yeye alionipa 150,000. Ndio nikaanza mtaji wa kununua viatu. Umeona viatu vya mtumba naenda nanunua leo vya 20,000, 30,000 mpaka mwisho wa siku sasa hivi kidogo nashukuru Mungu. Umeona japo bado na naendelea kujumua hivyo hivyo, ila kidogo nime advance na maisha yako vizuri. Mimi nilianza kwa mazingira hayo.
Yanaenda vizuri. Wow. Yeah.
Na wakati unaanza, tunajua biashara wakati mwingine zinatoka, wakati mwingine hazitoki.
Ndio.
Kwako ilikuwaje na ilichukua muda gani mpaka sasa ukazoea haya mazingira ya kupata na kukosa?
Kwa sababu ulikuwa mgeni.
I say, yani kusema ukweli, yani kwenye biashara bwana, kwa kuwa pia nimesoma biashara, kuna kitu kwenye biashara wanaita ile risk taking. Ile mtu una take risk. Kwa mazingira ya kawaida mtu labda vile mnavyokuwa darasani au mwalimu anafundisha, hata ukiwa unaongea na mtu huwezi kuelewa. Hakuna biashara rahisi. Yaani hakuna hata yule unaona anauza maji barabarani, yani mtu, hakuna biashara rahisi na hakuna biashara ambayo haina changamoto. Mimi wakati naanza kufanya hiyo biashara ya viatu, kwa sababu wao yani nilikuwa nauza sehemu ambapo kuna watu tayari wanafanya hiyo biashara. Lakini wao walikuwa wanauza kila siku. Mimi nilikaa kwa mara ya kwanza wiki mbili sijauza, nikaja kuuza kiatu kimoja. Alafu wenzangu kila siku wanauza.
Na mko eneo moja.
Watu tuko eneo moja, wao wamepanga viatu hapa, mimi nimepanga, wamepanga hapa. Yaani wote tumepanga hivi tu, tulikuwa tuko watu watatu tumepanga. Ilikuwa pale maeneo ya TANESCO, pale nanilio, pale Mashujaa. Wao watatu wamefanyaje? Wao wanauza kila siku kwa sababu wa uzoefu wa muda mrefu, ila mimi ndo nimeanza. Umeona? Kwa hiyo ikaja hivyo, ikaenda ikafika kipindi wiki mbili kiatu kimoja.
Wiki mbili umeuza kiatu kimoja.
Ikaenda mara ikafika kipindi kwa wiki nimeuza. Mara kwa wiki labda nimeuza viatu viwili, nimeuza vitatu, mara leo nimeuza, kesho sijauza, mara nimekaa siku mbili sijauza, leo nimekuja nimeuza viatu vitatu, kesho viatu hivyo. Kwa hiyo ikaenda enda hiyo rotation mpaka ikafika kipindi kila siku nikawa nauza.
Usipokuwa na hiyo, umezungumza hapo kibiashara zaidi, usipokuwa na hiyo risk taker, nini ambacho kinaweza kikatokea kwa mtu ambaye kwanza anaanza kabisa?
Hiyo yani kitu ambacho kinachotokea manake hautoweza kufanya biashara.
Kwa sababu ya kitu kinachohitajika ni ule uvumilivu. Umeona, na uvumilivu wa kitu ambacho kwenye biashara unaweza ukaweka hela ikapotea. Umeona, na kwenye biashara unaweza ukaweka hela ukaipata. Mfano kama hizi biashara za mabelo, mimi sasa nafanya biashara pia za nguo za mtumba za kike, nanunua belo na chana. Kuna muda umetoa 500,000 hii hapo umeenda kununua belo. Unakuja kuchana belo, hizo nguo unazokutana nazo kwanza wewe mwenyewe unaziangalia. Unaagiza Pepsi unakunywa kwanza.
Unapunguza mawazo.
Unapunguza, yani unaagiza Pepsi unakunywa kwanza hivi unatulia yani. Alafu akili kisha jirudi baadaye ndio unaangalia sasa huu mzigo unaofanyaje. Mzigo umenunua, mzigo sio kawaida, yani mzigo ni mbovu sana.
Kwamba unakuwa ni wa kawaida sana.
Umeweka 500,000 unaweza ukaweka ukapata mzigo ambao unakuja kuuza unapata 250,000.
I see.
Umeona? Kwa sababu unavyonunua belo kile kitu cha ndani sio ukijui. Kama kitu cha ndani ukimaacha unakijua baada ya kufanyaje?
Kifungua.
Baada ya kufungua, ukirudisha kwa yule muuzaji akwambia kwani mimi ndo nilifunga, mwenyewe sijui.
Unafungua.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kitu kinachohitajika ni ule uvumilivu. Yaani usiache kukata tamaa, yaani usikate tamaa ya kuthubutu kila siku.
Kuna ugumu au vijana bado wana mindset ile kwamba kwenye akili zao bado wanawaza tu ukitoka chuoni moja kwa moja
Ndio.
Napata kazi.
Ndio.
anaenda kupata kazi.
Kazi yangu mshahara wangu utakuwa ni milioni 2.
Ndio.
Baada ya miezi 6 nitakuwa na
Na kichwani anajipangia kabisa.
Ndio.
maisha haya, yani.
Anajipangia kabisa na mshahara, anajipangia kabisa na mshahara kichwani.
Ndio.
Tunafanyaje kutoa hiyo akili kwa sisi vijana? Kwanza tuache na upande wa serikali, kwa sababu nadhani kwenye hili pia ni swala mtambuka, serikali wanaweza kuwa wanahusika kabisa, kwa sababu kuna kipindi watu walizungumza ni vizuri hivi vyuo vikaanza kufundisha watu masuala ya ujasiriamali.
Ndio. Ndio.
Nadhani kuna vyuo basi vinafanya.
Ndio.
Tuache upande huu, kwa sisi vijana wenyewe
Ukija kwa sisi vijana, yani cha kwanza kama vile nilivyosema kuwa yani watu inabidi tusome alama za nyakati. Yani kitu cha kwanza kabisa, yani wazazi, familia yote kwa ujumla, jamii yote inabidi ijue tupo katika wakati gani. Baada ya kujua wakati tuliokuwepo, inabidi tuangalie namna gani ya kuendana na huu wakati. Wakati wa sasa hivi sio wakati wa kusema, yani sio wakati wa kuchagua nini cha kufanya.
fanya.
Tuseme hivyo labda naeleweka. Yani sio wakati wa kuchagua. Kinachohitajika mtu ni kufanya shughuli ya kukuingizia kipato. Shughuli gani? Angalia uwezo ulionao, angalia mazingira uliokuwepo, unaweza kufanya kitu gani ambacho kitakachoweza kukuingizia kipato. Yani iko tu. Umeona, ila sema ndo ile kwa sababu ya tumejengewa hivyo kichwani kuwa inabidi usome ili uwe na maisha mazuri, inabidi usome upate kazi upate mshahara. Iko ni kitu ambacho kama tumejengewa kuanzia tuko wadogo tunakuwa ili kusudi tupende kusoma. Ila baada ya kusoma mazingira yanakuja kuwa tofauti. Sasa baada ya kusoma hakuna tena mazingira mengine ya kutuandaa tena sisi, sawa eh? Tupambane na haya maisha ya mtaani kwa kuwa vile walivyotuelekeza sivyo. Umeona jinsi ilivyo?
Wazazi wana nafasi gani hapo? Kwa sababu unajua kuna zile mtu nimelipa ada zangu tangu unasoma kidato cha kwanza chuo, nimehangaika, mwisho wa siku ndo unafanya kazi hii. Wazazi wana nafasi gani katika kuwajenga vijana na kuwa na utayari na uthubutu wa kuingia huko katika kujiajiri?
Yaani wazazi wana mchango mkubwa sana kwa sababu unajua sisi useme kama watoto wengi, yani role model zetu wa kwanza ni wazazi wetu. Nje ya hapo walimu wa kwanza kabisa ni wazazi wetu, na pia tunarithi vitu vingi sana kutoka kwa wazazi wetu. Kwa pale ambapo mtu anapoambiwa kitu na baba na mama anakuwa anakishika sana, au yule mtu wa karibu anayemlea anaweza kawa mjomba nani, pale ambapo unapolelewa, pale ambapo unapokuwa, yale maisha unayoyaona pale, yale maneno unayoambiwa kuanzia huko mdogo, ndio jinsi ambavyo vinavyokujenga. Kuna wachache anaweza akaambiwa vile alafu baadaye akaja akabadilika, ila wengi vile vitu wanakuwa wanafanyaje, wanaondoka navyo. Kwa hiyo ni muda ambao sasa wazazi kama wazazi pia waanze kuasa watoto wao, kama kuwaelekeza namna ya maisha sisi jinsi yalivyokuwa. Kinachohitajika ni shughuli ya kiuchumi, na wazazi pia inabidi waanze kubadilisha mindset up kwenye kuwalazimisha watoto kufanya vile vitu ambavyo wao wanavyovipenda wakati katika dunia sasa hivi. Muona hapana. Muona mfano mimi nimesoma degree ya utawala wa biashara na usimamizi wa huduma za afya. Muona, kwa hiyo kwa kitaaluma mimi ni katibu afya pia ni afisa biashara kitaaluma, sawa eh?
Okay, yeah.
Sasa mimi mama yangu anapenda sana niwe katibu afya. Yani kesho kishukutwa, yani anatamani sana niwe katibu afya. Kuna hizi ajira zimetoka juzi za TAMISEMI niliomba, muona, ila sikupata nafasi, mama yangu kasikitika sana.
Jamaa.
Hii yani kama mzazi, kwa sababu yeye ni ndoto yake mimi kuwa ile sehemu, sawa.
Yeah. Huo hivyo.
Lakini mimi kama mimi nikiangalia kuwa Sio lazima niajiliwe ili kusudi nifanyaje nifanikiwe.
Wewe kwako fresh tu, hata kama umekosa ni fresh.
Umeona? Mimi cha muhimu ninachohitaji nipate kitu cha kuniingizia kipato. Kama sasa hivi mimi ni machinga, basi nipate kitu ambacho kitachoweza kunipa mtaji au nitafute mtaji wa kumove kutoka kwenye machinga niwe mfanya biashara yule wa kulipa kodi.
Kwenye eneo ni kitu ambacho naona kwako wewe. Sasa sijui utatuambiaje.
Ndio.
Kwenye eneo la kupenda kitu ambacho unakifanya, ina msaada gani kwenye kufanya uwe na progress?
Ndio. Yaani kupenda kitu unachokifanya ndo kitu cha kwanza ambacho kinachoweza kufanya wewe kuwa makini na kuwa mwangalifu kwa kile unachokifanya. Kwa sababu si kitu unachokipenda, alafu pia hata ule utayari, kwa sababu unakuwa unafanya kwa moyo, kwa kuwa kipo moyoni mwako.
Unafurahia umachinga ambao unafanya?
Umachinga, yani mimi siufurahii umachinga, ila mimi nafurahia biashara.
Okay.
Umeona, kwa sababu ukisema umachinga tunarudi kwenye haya maisha yetu ya sasa hivi ya hii kutangatanga barabarani, jua lako kama saizi Dodoma vumbi nyingi. Umeona, maki ili vumbi likipiga yani linanipiga mimi, linapiga na biashara zangu. Umeona, jua likipiga linanipiga mimi, mvua ikinyesha ndio ile mnahangaika na maturubai.
Nakunyeshea.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokihitaji ni biashara.
Okay.
Umeona, kuwa yani nipambane nitoke kwenye umachinga nifike kwenye biashara ambayo na mimi niwe na frame. Umeona eh?
Yeah.
Na mimi yani hivyo, yani kwa mimi ninachotamani ni biashara, ila sio huu mfumo wa biashara ambao ninaofanya.
Aha, okay. Namaanisha hapo kuna mchakato fulani hivi. Kuna mchakato ambao wewe kwa sasa hivi hapo unafurahia, ila unakupeleka kwenye eneo ambalo unalitaka.
Ndio. Ya, hapo ni kweli, kwani kwa sasa hivi mimi yani kwanza cha kwanza kitu ninachofurahi kwa nilikuwa sikuwahi, yani unajua tulikuwa tukiona wamachinga kuna namna ambavyo unaona yani ukimuungisha kitu machinga unahisi kama unamsaidia hivi. Umeona? Yani kwa sababu na mimi nimetoka huko.
Yes.
Yani ukimuungisha mtu, yani ukimuungisha machinga unahisi kama vile unamsaidia, lakini kiuhalisia umeona hapana, ni unanunua kama unavunua sehemu nyingine.
Dukani, Sasa.
Umeona, na yeye anafanyaje, anapata manufaa kama anavyopata sehemu nyingine.
Bwana Msumari, asante sana.
Ndio.
Muda wetu hauturuhusu hapa kuendelea na mazungumzo yetu.
Sawa kabisa.
Tunakushukuru sana kwa haya ambayo tumezungumza. Una mengi sana kuzungumza kwenye hili, tutaongea tena siku nyingine.
Tutakutafuta wakati mwingine.
Sawa, asante sana.
Asante, nakutakia kila la heri na utafanikiwa siku moja.
Sawa. Asante sana.
Utakuwa mfanyabiashara mkubwa na tutakuja kuzungumza hapa.
Amina.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea hapa punde kuelekea viwanjani. Sawa, tumerejea tena hapa mtazamaji, na nilikwambia tukirejea tutakwenda viwanjani. Mindi Joseph yuko hapa tayari kabisa kutufahamisha. Mindi, habari za asubuhi?
Mimi niko poa kabisa.
Karibu sana utujuze kunani leo.
Asante. Dimbani ni kwamba kuna watu hawajalala leo hadi saa 6:01 usiku, walikuwa macho tu wanakodoa kodo. Haya mambo bwana hayahitaji hasira.
Hapo unakutana na kitu ambacho hujategemea.
Sasa ni
Mbona kama unawajua? Mbona kama unawajua?
Ambao hawajalala wanaonekana hata kwa macho tu ukiwaangalia unajua.
yaani ujue hamna kitu ambacho kinachekesha kama yani unasema kitu afu yani
Unasubiria hii yenyewe, hii yenyewe, alafu unakuta ola.
msika kama vile yupo vile, yani kama yuko pembeni. Sawa, tuanze kwa kuangazia kunako timu ya Yanga. Tumeshuhudia saa 6 usiku pia wakifanikiwa kutambulisha mchezaji ambaye ni Joyce Lomalisa, ni raia wa Kongo ambaye amesajiliwa kunako timu ya Yanga saa 6:01 usiku akatambulishwa pia. Lakini taarifa nyingine inahusisha mshambuliaji wa Tanzania Simon Msuva Ameshinda kesi yake ya madai ambayo pia alifungulia timu yake ya Wydad Casablanca, na shirikisho la soka duniani FIFA limeitaka timu hiyo kuweza kumlipa Msuva kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Tunafahamu pia mnamo Disemba 2021 Simon Msuva alilazimika kusitisha mkataba wake wa miaka 4 kunako timu hiyo ya Morocco kutokana na madai pia ambayo alikuwa anaidai timu hiyo. Kwa hiyo ameshinda na atalipwa kiasi cha bilioni 1.6.
Ya kutosha.
Yes, mpunga wa kutosha wanasema. Ujue wakati anasitisha mkataba wake wengi wakawa wanasema kwamba kwa nini? Lakini kumbe kulikuwa na pesa nyingi anadai.
Alikuwa anadai sign fees, lakini vile vile mishahara ilikuwa inasumbua sumbua. Sasa sijui ni nini kilikuwa kinafanyika kwa sababu Wydad ni timu kubwa sana.
Yes.
Sidhani kama inaweza kuwa na vitu kama hivi vya kushindwa kumlipa mchezaji. Sasa sijui alikuwa ameona nini.
Yaani
Na alikuwa amesaini miaka 4.
kabisa ilikuwa ni miaka 4 mingi sana. Lakini kuna medani ya kimataifa pia kuna taarifa ambayo inahusisha meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema kwamba Harry Maguire ataendelea kuwa kapteni wa timu hiyo ya Manchester United. Na ukiangalia kuna video wakati mwingine pia zinaonekana, na ujue Maguire anafanya makosa mengi sana kwenye timu ya Manchester United.
Yeah.
Hadi wengi wakawa wanasema kwamba kwa nini kocha anampa nafasi hii. Kwa hiyo kocha amesema ataendelea kuwa kapteni wa timu hiyo. Lakini pale nchini Uhispania ni kwamba La Liga imesema itabadili jina lake pia kutoka La Liga Santander kuanzia msimu 2023 na 24, ambapo Agasti watatangaza pia jina jipya. Je, tusubiri pia kuona watatumia jina gani. Na Sadio Mane pia anapigiwa upato wa kushinda na tuzo ya mchezaji bora pia kwa upande wa Afrika 2022. Tunafahamu kuna majina 10 ya wachezaji ambayo yametajwa na shirikisho la soka Afrika CAF kwa siku ya jana. Lakini kuna mitaa ya Simba pia kuna taarifa ambayo inahusisha Mohamed Ouattara, huenda pia akasajiliwa kunako timu ya Simba. Kiufupi ni hayo.
Asante sana na uwe na siku njema.
Na kwenu pia.
Mtazamaji, sisi tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tena tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tunakutakia siku njema.